Shangazi, kama umeniwaisha sana, huku tunakoelekea tutakuta mambo bado bwana. Tutakaa sana, tutachafuka nguo zetu.
Wewe ulitaka uchelewe, alafu huko nyumbani uwaga unafanya kitu gani? Kuna kitu gani cha muhimu sana ambacho uwaga unafanya huko nyumbani zaidi ya ujinga tu na ile TV limekaa pale? Hata kusoma utaki, unafanya tu vitu vya ujinga. Ngoja nikwambie kitu, mimi nataka nikakae pale mbele nione familia ya huyu kijana, na wakilogwa tu wakaniangalia kwa macho mabaya, yaani huko kanisani watanijua vizuri, wasije wakaleta mchezo kabisa. Tumewapa binti, walitakiwa waje kwa unyenyekevu.
Kwa hiyo shangazi, wewe unachoenda kukifanya ni kuleta ugomvi. Utagombana na mamkubwa, atakubeba juu juu. Mamkubwa akipata hasira, usijaribu. Hiyo familia kwanza wewe huijui, ni matajiri na wana pesa na wanaweza kufanya kitu chochote. Huyo mwanamke umjui, ana hasira kama simba mzee. Ukimgusa kidogo tu atakurukia shangazi, na hicho kibwenzi kichwani kitatoka.
Nasema wewe hunijui vizuri, hunijui. Mimi nilishawahi kupiga mtu mpaka akazima. Huyo mama hawezi kunishinda. Na kwamba eti wao wana pesa ndo waanze madharau. Hayo madharau siwezi kuyaruhusu hata kidogo. Hawawezi kutufanya sisi kama vile huyu mtoto tulimwokota sehemu. Walitakiwa waje kwa heshima. Jana walitakiwa walete nguo za kila mtu. Kama sikuwa na nguo hii ningevaa nini? Eh?
Shangazi. Sasa shangazi, walete nini? Kwani shangazi ulikuwa unaga mavazi? Anayetakiwa kuvaa vizuri ni dada Ana, kwa sababu yeye ndiyo anayeolewa. Sasa wewe unataka kuvaa vizuri unaolewa? Kwanza mbona umevaa white paper?
Hebu fanya utembee uende huko kanisani. Maanake umeanza kuingilia maswali ya upuuzi. Anayetakiwa avae vizuri dada Ana. Sisi tunao kwenda kushangilia. Sisi si watu wazima, si mashangazi sisi. Wewe ni kama nani? Kandururu kadogo kachawa. Naleta ujinga na kuniuliza maswali ya ujinga. Huyu dereva naye amepaki mbali sana. Amepaki mbali. Alitakiwa aje hapa karibu. Yaani anatuacha huko. Tunaanza kutembea kwa shida namna hii. Hajui kwamba sisi ni watu wakubwa. Lakini na wewe, hiyo ni minguo gani umevaa? Si utaishiwa na pumzi. Hii harusi mpaka iishe, utaweza kuvaa hayo maforonyo uliovaa? Eh? Eti wewe, ni nini shida?
Hii nguo unayoiona hapa, hii nguo unayoiona nimevaa ni ya gharama. Nilivaa katika harusi moja tu iliwahi kutokea huko kijijini, na kila mtu alikuwa ananisalimia. Sasa ndugu yangu, we useme kwamba mimi nitakuja kufa. Nitakufa wakati pua ziko juu, zinapumua. Nini kitakachoniua? Ah, we twende huko tukale huo ubwabwa. Na uzuri ni kwamba tumesikia kanisa wakiimba nyimbo za kwaya.
Sasa wewe si ulikuwaga mshirikina wewe? Unaweza kuingia kanisani? Huko kanisani utakwenda kufanya nini? Nakwambia tena, angalia mapepo yasije akapanda. Badala ya kufungisha ndoa watoto, watu wakaanza kukutoa mapepo. Watu wanajua kabisa wewe haukuwa mtu safi. Umekuja hapa na unafundisha kijana vitu vya ajabu ajabu. Unafikiri kijana wetu ni wa mambo ya ujinga? Wewe Okago wewe. Ai, kuwa makini.
Kwani mimi nilisema kwamba nataka kuingia kanisani? Cha msingi ni niweze kuhudhuria hiyo huo ubwabwa. Nimetoka mbali kufata. Nimetoka huko vijiji vya ndani ndani, nimetembea ili niweze kufata. Mbona kama unanionea wivu eh? Eti Makana, una shida gani wewe? Unataka huu ubwabwa ule peke yako? Yaani leo haijalishi ni hasira ya kiasi gani utakayonitia, lakini nitahakikisha nimekula ubwabwa. Sasa si unaendeshe gari hilo jamani? Nestori, mimi nataka kuwahi, wewe unanichelewesha, unaenda taratibu. Huko tutakuta mambo yameshaanza, tutakaa viti vya nyuma nyuma. Unajua tutakapokaa viti vya nyuma tutakuwa hatupati chakula kile kizuri, vinywaji watakuwa wanapewa wale watu walioko karibu karibu. Watu wa nyuma uwaga wanaambulia makombo, na mimi sitaki iweze kutokea kitu kama hicho hata dakika moja. Tafadhali.
Baba, mbona tumewahi sana?
Unapokimbilia ni wapi? Tutafika tu kwa wakati, na kila unachokitaka utakipata. Wacha kuwa na woga na wasiwasi. Hakuna kitu ambacho utakuta kimekupita. Mimi najua baba, wewe unachokipenda ni pombe, lakini pia nikuambie kitu kimoja, usiende kunitia aibu. Umesha kunywa mapombe yako unaanza kuropoka ropoka. Hapana, wacha sherehe ya watu uweze kuishia vizuri, tafadhali.
Unajua wewe Nestor, wewe na dada yako wewe, hivi mnanionaga mimi ni kama nini? Ni chukulubu mimi? Yaani mnajua kabisa mnaweza kunipangia ni nini ambacho ninatakiwa nifanye. Mimi ni mtoto mdogo, mimi ni baba yenu. Hata kama nimekunywa pombe, raha ya pombe ni furaha. Raha ya pombe ni kwamba uweze kufurahi na uweze kuzungumza mambo ambayo hayawezekaniki katika ulimwengu wa watu huu wa wajinga. Unataka kunipangia sasa?
Sio kwamba nakupangia baba, lakini ukifanya jambo lolote la ajabu, mimi nitaondoka na nitakuacha kule. Utatafuta namna gani ya kuweza kurudi nyumbani, kwa sababu sitokaa hapo na kusubiria mambo ya aibu. Mimi sipendi aibu kabisa. Napenda tunapokaa mahali sote tufurahi, lakini sio sisi watoto wako tunaona aibu, wao unafanya vituko vyako vya ajabu. Tafadhali, sitaki kabisa kuliona hilo. Kama utashindwa kufanya hivyo, ni bora ukanywe kidogo, nyingine nitaenda kukununulia mbele ya safari.
Yaani mimi niache pombe za bure? Niache pombe za bure ukaninunulie? Unanidanganya, yani danganya toto. Kwani sijui kwamba hakuna chochote utakachonunua? Ah, wewe, siwezi kuacha pombe za bure. Hata kama ni kwa kutembea na miguu nitatembea.
Kama umeamua hivyo baba, ni sawa, lakini usinipigie simu. Umependeza mwanangu, umevutia sana. Natamani kama huyo rafiki yako ningekuwa nimeishi naye vizuri, lakini kwa bahati mbaya hatukuwa na mahusiano mazuri, na naomba uniombee msamaha, na pia namtakia kila laheri katika siku yake hii muhimu, ikapate kuwa siku ambayo iliyobarikiwa na Mungu, na kila kitu kwake kikapate kwenda vizuri, wakapate kuanzisha safari yao kwa amani na wakapate kuishi kwa upendo.
Mama, asante. Hupaswi kujisikia vibaya mama. Najua kile kilikuwa tu ni kipindi ambacho kilikuwa kinapita, lakini pia Ana sio mtu wa kuweka vinyongo. Ni mtu ambaye anaweza kumsamehe mtu yoyote muda na wakati wowote. Mama yangu, yaliyopitwa si ndwele, hutakiwi kuyakumbuka kila wakati, lakini wewe huwa unakumbuka kila wakati. Hebu achana na hayo mambo.
Mwanangu, nawezaje kuacha kuyakumbuka? Niliishi vibaya na watu, nilijiona mimi ndo mwenye kila kitu, hata familia yangu wenyewe niliikana. Badala ya kusaidia familia yangu, mimi nilikuwa ni wa kwanza kuwadidimiza katika wimbi la umaskini. Badala ya kumsaidia mama yangu, nilimfukuza mbali na mimi, na hata alipokuja kuniona kule magereza, bado nilimfukuza tena kwa maneno mabaya. Mimi sio binadamu wa kawaida, napaswa hata kupigwa mawe mpaka nife.
Hupaswi kusema hivyo mama, watakusamehe tu. Mama, hayo maisha ambayo uliishi zamani yameshapita bwana. Hutaki kila wakati kujilaumu kwa maisha ambayo ulishaishi. Mimi nakushauri kitu kimoja mama, ni vyema ukaenda kumwona bibi, ukapate kuzungumza naye, ukamwombe mdogo wako msamaha, na hiyo ndo familia yako. Sisi tulisha kusamehe, nadhani na wao watakusamehe. Mama, niache mimi niende, nachelewa.
Nashukuru mwanangu. Basi mimi nikutakie uwe na siku njema, ukapate kufurahia na mwambie mwenzako kila laheri. Hai, ili gauni limekuwa zito. Yaani Mangindo alitakiwa awepo hapo aweze kulishika ili gauni vizuri, lakini sijui leo yuko wapi. Badala angekaa hapa na kuanza kuniangalia ni namna gani ninavyovutia jamani. Ah, nimependeza kwa kweli, lakini huu mzigo ni kama nyumba, ni kama anatembea na moto huku ndani. Yaani hilo kanisa nikikuta halina feni, sijui itakuwaje, maanake hata kupumua nitashindwa. Hivi we mtoto, si nimeshakwambia ukajiandae tuweze kuondoka tuende sote, eh? Unatakiwa uende ukawaangalie wenzako, rika lako, mambo anayoyafanya. Mwenzako amesoma, amemaliza, Ana mwanaume wa maana anaenda kumuoa, anakwenda kuanzisha familia yake. Wewe unataka kukimbilia kwa hako ka mwanaume kako kaliko pauka pauka, badala twende huko. Na leo huku nyumbani hakuna mtu ambaye anapika. Jiko leo haliwashwi. Jiko leo linawashwa huko kwa mama Ana.
Mama, ni mara ngapi mimi nitakwambia hakuna mahali popote ninapokwenda? Wewe nenda kwenye hiyo harusi. Mimi nimeshaongea na Ana, nikamtakia kila laheri kwenye harusi yake. Sio lazima niweze kuwepo hapo. Ukiwepo wewe inatosha mama. Alafu mama, mbona unapenda niishi ndoto za mtu mwingine? Mimi najua maombi aliyokuwa naomba. Yawezekana mimi na yeye tunaomba vitu viwili tofauti mama yangu. Usitake kulazimisha maisha ya mtu yawe kwa mtoto wako.
Hivi nikuulize wewe mtoto, utajifunza kwa kina nani? Huyo Ana yeye amepata haya yote kwa sababu gani? Ana vichwa 26 au ana miguu 12? Si binadamu kama ulivyokuwa wewe? Ana macho mawili na wewe unayo. Kila kitu ulichokuwa nacho na Ana anacho. Lakini yeye ndo mtu pekee ambaye amefanikiwa katika huu mtaa wetu. Wengine nyinyi nyote ni tia maji tia maji, au ukaolewe na mzee kama alivyoolewa yule rafiki yako. Ndo vitu unavyovitaka.
Kama Mungu atakuwa ameniandikia hayo yote, nitaenda huko huko mama. Mimi nadhani hakuna haja ya kubishana hapa. Hakuna harusi yoyote ambayo mimi nakwenda. Mimi nikutakie kila la heri mama. Ningekuwa nataka kwenda ningeenda, lakini mimi naenda zangu huko kujisomea. Wewe nenda kwenye hiyo harusi, mtakie Ana kila la heri. Mwambie Mungu wake ni mwema na mkuu, amemjibu kwa namna ya ajabu ambayo hata wazazi wetu wenyewe wanataka tuishi maisha ambayo hatujaandikiwa hayo.
Hicho kiburi ulichokuwa nacho Emily, utapata nani wa maana? Hicho kiburi ulichokuwa nacho, nani ambaye ataweza hata kukupa mkono wake na kusema kwamba anataka uwe mke wake? He, yaani watoto wengine jamani, sijui wana matatizo gani, wana mapepo. Yaani huyu msichana Mohana sijui ana matatizo gani. Amesema hawezi kuja, yuko kwenye harusi ya muhimu sana ya familia. Hiyo kazi ametuachia sisi. Kama alikuwa anajua anaenda kwenye harusi, kwa nini hakuweza kufanya mambo yake mapema? Kwa nini alisubiri mpaka kila kitu kikaweza kupangika vizuri ndipo akasema kwamba anaenda kwenye harusi? Huyu msichana ana tabia mbaya sana, na ni kwa sababu tu Pati anambeba beba.
Unataka nikujibu nini Neta? Eh? Huyo ni bosi Pati ndiye anayemwekeza namna hiyo. Sisi wengine tukifanya nayo yafanya ule msichana, nadhani tungekuwa tumeshafukuzwa kabisa. Na hii juzi alivyoleta hizo miradi zake za kijinga, ndio kabisa kama amemkamata bosi Pati. Yaani wewe mtu kampuni kubwa kama hii unaenda kuleta biashara za kuuza sijui maduka ya mangi, alafu mnasema kwamba alikuwepo na idea nzuri kweli?
Bora mwenzako alitoa hata hiyo ya kuuza maduka ya mangi, lakini alitoa wazo la msingi la kuwa na nyumba za kupangisha, nyumba sijui za wageni, sijui vitu gani. Alitoa wazo la msingi. Wewe ulitoa nini rafiki yangu? Ulienda kunitia aibu pale mbele. Nilitamani hata niingie kwenye uvungu wa kiti kwa vitu ulivyokuwa unazungumza. Yaani wewe hata usiongelee hayo mambo. Wewe ndio uliyenifanya tuko hapa sasa hivi. Yule msichana tulikuwa tumepanga kumfukuza, lakini haiwezekani tena.
Wewe na Pati mlikuwa marafiki sana. Ulikuwa ukimwambia kitu chochote Pati anakusikiliza. Lakini tokea amemleta huyu msichana hakusikilizi kwa chochote kile. Uogopi? Uone kwamba kibarua chako chenyewe kiko rehani? Nakwambia tena, huyu msichana akishamalizana na sisi tutakuwa huko mtaani hatuna kitu chochote cha kula. Wewe toa tu macho, utakuja kuniambia. Na mimi hii kazi siwezi kuifanya. Nitamsubiri siku akipata hiyo nafasi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hutaki kufanya kitu chochote? Ah, hii siyo sawa kabisa. Wewe unatafuta kitu kibaya Zubeda. Tayari uko katika alama nyekundu kwenye daftari la Pati, na sasa hivi tena unataka kukataa kuifanya kazi yake. Atakapokuja Jumatatu na kufanya ukaguzi, nadhani unaweza kupewa warning na ukaondoka. Nilishakutetea sana, siwezi kukutetea zaidi ya hapo.
Megan, umerudi uraiani? Hakuna mtu yoyote ambaye ameniambia kwamba umetoka. Unajua nilikuwa nasubiri kama wiki ngapi hivi nije nikutembelee, wiki 2 zipite. Megan, Umeshindwa kabisa hata kupiga simu yangu bosi wangu. Unarudi katika ofisi? Utakuja tena katika ile kampuni? Au wameamua kukunyofua kabisa pale? Unakaa wapi siku hizi? Megan. Eh?
Shafii, hizo nyakati zilishapita. Kilichotokea tayari kilishatokea. Huo ni kama ukurasa ambao tulishauchana. Tafadhali. Mimi Megan nina mipango yangu mingine, na sio lazima nikushirikishe wewe kila kitu. Kwa nini nikushirikishe wewe? Ni nani? Huna manufaa yoyote katika maisha yangu. Shafii, ulikuwa mfanyakazi, utaendelea kuwa mfanyakazi mpaka pale utakapofanya chochote ukaondolewa ama kampuni ikaondoka.
Unataka kuniambia kwamba ukumbuki chochote ambacho uliniahidi mimi na wewe? Nasema hivi, ina maana hukumbuki mimi ni yule Shafii wako? Megan, unajua tokea umeenda gerezani mimi kulala vizuri nashindwa kabisa. Na kukumbuka kila wakati. Sipati hata lepe la usingizi. Kila wakati nakuwa na kuwaza. Najilaumu sana kwa kutoweza kukusaidia.
Nadhani unapoteza muda wako. Mimi sio yule Megan wa zamani, wala sio yule Megan ambaye nilikuwa nafanya vitu bila kufikiria. Naipenda familia yangu, naijali familia yangu, na nashukuru kwa kuwa na familia kama ile ambayo niko nayo. Maswala mengine naomba ufute kabisa katika akili yako. Kama kuna ufuto ambao unaweza kufuta na kuto kukumbuka, ni vyema ukafanya hivyo. Megan unayemwona hapa ni Megan wa tofauti kabisa, wa tofauti na kile kipindi cha nyuma.
Lakini hutonifukuza kazi kwa sababu wacha nikwambie, sina kitu kingine chochote ambacho ninachokifanya. Nategemea kazi hii.
Kilichotokea tayari kilishatokea, huna haja ya kukirudisha katika ulimwengu wa sasa. Tafadhali Shafii, nina mambo mengi sana ya kufanya, unaweza kuendelea na shughuli yako.
Huyu ni Megan kweli? Mbona amebadilika? Megan ninayemjua mimi angenitusi kidogo, angeniambia maneno ambayo mimi singependa kuyasikia hapa, lakini leo ameongea. Hauna fukuzwa kazi. Shafii, Shafii, tuliza akili yako. Mwanamke akikubadilikia namna hii, maana yake kuna hatari mbele yako. Kwanza alitoka lini gerezani? Na yule mtoto wake alivyokaa kama simba hata huwezi kumuuliza.
Flora, nimemwona tena Kidawa na hali aliyokuwa nayo Kidawa ni kama ameanza kuvuta makokeni, ni kama anakula madawa ya kulevya. Nilimwangalia jinsi alivyokuwa anavuta hiyo sigara. Sijawahi kudhani kama yule mtoto mdogo atakuja kufanya mambo yote hayo. Sijui ni nini kimempata, lakini ninachojua anaweza kuja kujutia maisha yake kwa hivi vitu ambavyo anavifanya sasa hivi. Sio vitu vizuri. Ruthi, wewe ndiye unayemwonea huruma. Kiukweli mimi nimeshachoka. Kidawa ni mtu mzima, sio mtoto tena, mpaka anaenda kufanya ujinga wa namna ile. Maana yake ameridhia mwenyewe katika moyo wake. Sina chochote cha kuweza kumsaidia. Nimejitahidi sana kwa mdogo wangu, lakini kusema la ukweli, amechagua njia ambayo ameona yeye ni sahihi. Mwache aende. Nilimzika mama yangu. Baba yangu mwenyewe alipotea hivyo tu, alikuwa anakunywa pombe kupitiliza na alikufa hivyo tu. Sasa mimi nitasemaje? Siwezi kujiua kwa ajili ya mdogo wangu. Pole Flora, sikupanga kuweza kukukumbusha nyakati za nyuma zilizopita, lakini kiukweli nimesikitika kumwona Kidawa katika hali ile. Kidawa bado ni binti mdogo, ni mrembo, angeweza kutafuta kitu chochote cha kuweza kufanya na kutojiruhusu kuweza kuingia katika shida zote hizo. Hayo madawa yatamdhuru, yatamfanyia vitu ambavyo yeye mwenyewe hajawahi kufikiria kwamba angeweza kufikia katika hatua kama hiyo. Na yote hii ni kwa sababu anatembea na watu wazima. Ruthi, maisha yangu mimi yamekuwa kama maigizo. Kila ninachojaribu kukifanya, mdogo wangu amekuwa akiniangusha. Unajua ni mara ngapi nimejaribu kuweza kumsaidia, lakini hakutaka kunisikiliza. Nimejaribu hata kuweza kumpa usaidizi wa karibu, lakini wapi? Kila wakati yeye amekuwa akifanya hayo tu. Na mimi niseme nini? Nimeamua kumwacha achague njia ambayo anayoiona yeye ni sahihi. Mimi nimeamua kabisa kukaa mbali. Muache, yatakapomshinda atajua mahali pa kuelekea.
Nitazungumza naye tena kwa mara ya mwisho, lakini ikitokea labda akanijibu vibaya au akazungumza vitu ambavyo havieleweki, nitamwacha aendelee na maisha yake. Sikulazimishi Flora. Mimi nitafanya kama Ruthi, nitafanya kwa nafasi yangu, kwa sababu nakupenda ndugu yangu na rafiki yangu Flora. Asante Ruthi kwa kutujali, ijapokuwa sijui kama kuna kitu chochote utakachokipata kutoka kwa Kidawa, labda matusi tu.